Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Siku hii ya leo tumetembelea katika kijiji cha Ruiwa kilichopo katika wilaya ya Mbarali hapa mkoani Mbeya. Katika kijiji hichi kuna historia kubwa sana ya Uislamu, na katika maeneo haya ni miongoni mwa wilaya zenye Waislamu wengi sana kupitia mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo siku hii ya leo kupitia kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie, tutajifunza vitu vingi na insha Allah tutapata kujua vitu vingi sana maeneo haya, historia yake, Uislamu wake, harakati za Uislamu zinakwendaje katika maeneo haya. Na hapa nyuma yangu hapa tupo na msikiti ambao umekarabatiwa na upo na mandhari nzuri sana kwa hivi sasa. Ni msikiti wa Ijumaa katika eneo hili la Ruiwa. Tutakuja kufahamu kwamba katika maeneo haya kuna misikiti mingapi, harakati zake zinakwendaje kuhusiana na vitu vyote hivi. Inshallah tuelekee katika madrasa ambayo ipo katika msikiti huu na tuende tukafahamu vijana namna gani wanapata masomo yao, lakini pia tuende tukafahamu ni masomo gani wanaweza kuyasoma na sisi walau kwa uchache tukasikia kabla hatujaingia katika maswali na majibu na shekhe ambaye tumemkuta hapa, ambaye atatusaidia kuhusiana na Uislamu na Waislamu na harakati za Uislamu katika eneo hili la Ruiwa inshallah. Karibuni sana. Naitwa Khair Hassan Katanga, nikukaribisheni sana na karibuni tusikilize vijana wanasemaje kuhusiana na masomo yao na wanachojifunza kupitia madrasa hii iliyopo hapa msikitini inshallah. Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, hivi sasa tumefika katika eneo hili la madrasa na kama mnavyoona ni madrasa ipo ina mikondo kadhaa hapa, na inshallah tutakwenda kufahamu ndani huko kile kitu ambacho wanajifunza watoto wetu na vijana wetu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watatusomea watoto wawili watatu, kisha tuwaache waendelee na taratibu zao za masomo inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. صدق الله العظيم.
Naam, mtazamaji wa Khery Online TV, kama mlivyomsikia binti hapa amesoma Qur'ani nzuri kabisa na kwa kweli imependeza zaidi na zaidi. Tunaomba kijana mwingine wa kiume atusomee walau hadithi moja tu. Kijana wa kiume. Wa alaikum salam. Kijana wa kiume yoyote? Mnaniangusha. Kijana wa kiume. Tusomee walau hadithi moja tumalize kipindi chetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ridwan Awad, nataalam fi madrasatu tarbiya islamia tahta ustadhuna Abdul Majid Kitogo wa ustadhatuna Zainabu binti Rehan. Nimesimama mbele yenu kuwasomeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, Idha aradta an tafala amra, pindi utakapotaka kufanya jambo, fatadabbara akibatahu, basi tazama jambo hilo mwisho wake. Fa in kana khaira, na jambo hilo likiwa ni la kheri, famdhi, fanya jambo hilo. Wa in kana sharra, na jambo hilo likiwa ni rashali, fantahu, liache jambo hilo. Rawahu Abu Daud. Kifikia hapa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana. Nani wa mwishoni kabisa tusomee dua? Nani atusomee dua? Akina dada? Amna dua yoyote ile. Aya, simama dada tusomee dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ismi Sabran bintu Muhammad, nataallamu fi madrasati tarbiyati lislamia tahta ustadhuna Abdul Majid Kitogo wa ustadhatuna Zainabu bintu Rehani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqdha bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustaska al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli ramhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni eh? Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV. Leo kama tulivyosema awali kwamba tumetembelea katika kijiji cha Ruiwa kilichopo katika wilaya hii ya Mbarali katika mkoa wa Mbeya. Lakini kwa bahati leo tumekutana na shekhe wetu Sheikh Majid Ibn Kitogo, yupo hapa na ana vitu vingi sana vya kuweza kuzungumza kuhusiana na harakati na mienendo ya dini ya Kiislamu katika wilaya hii ya Mbarali, lakini pia katika eneo lake hili kubwa kabisa ambalo yeye ndo anatawala hapa, eneo la Ruiwa. Sheikh Majid Kitogo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, leo tupo hapa katika kipindi chetu cha Tujuze Tukusikie. Katika kipindi chetu cha leo tunatamani kusikia kwanza mada ndogo tu kuhusiana na jina la madrasa yetu pale limetajwa kabisa Tarbiyatul Islamia. Tukishapata ile mada sasa kidogo tu kwa uchache sana, tuje tuingie katika maswali yetu mawili matatu, kisha tufunge kipindi chetu inshallah. Karibu.
Basi inshallah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Na ndugu mtangazaji Sheikh Kheri, jina la madrasa yetu ni Madrasatu Tarbiyati Islamia, na nilikuja hapa Ruiwa ilikuwa jina la madrasa likiwa limetawala tu kwa jina la kijiji Ruiwa, lakini baada ya hapo mimi nikaweka jina hilo, na lengo na madhumuni ya jina hilo ni kuwa madrasa hii ni inalea. Atarbia ni malezi. Kwa hiyo nimejaribu kupambana sana katika hali ya malezi ya watoto, kuhakikisha tunakuwa na watoto wasomi wazuri wenye maadili mazuri. Kwa hiyo ndio nikaipa jina la At-Tarbiyatul Islamia.
Na vipi kuhusiana na huo mwenendo wenyewe toka umeanzisha hilo jina na vijana wako ulivyowakuta na hivi sasa?
Walillahi alhamdu, mwenendo ni mzuri, unakwenda vizuri, kwa sababu mimi tokea nilivyofika hapa mwaka 2012 mwezi wa 9 rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 nilianza kazi ya kusomesha hapa Ruiwa.
Walillahi alhamdu, nilikuta vijana wengi nikasomesha, na mpaka leo nina takriban miaka 13 katika mji huu. Kwa hiyo wametoka vijana wengi wa kike na wa kiume. Sasa hivi wengine wameshakuwa na familia zao, wameolewa, wameoa, wana ishtighali zao. Kwa hiyo alhamdulillah tumepata matunda mazuri mpaka dakika hii. Kwa ujumla ni wanafunzi wengi sana ambao wamepita hapa. Kwa kweli alhamdulillah, na wanasifika katika upande wa usomi na tabia, ndio kama tulivyosema ni malezi, malezi, walillahi alhamdu. Ndio.
Naam, shukrani sana kwa majibu hayo, lakini pia kwa maelezo mazuri ambayo hata msikilizaji wetu na mtazamaji akisikia hivi au akiona hivi anaona yes, kumbe hapa kuna kitu kimebadilika, kwa sababu haya ndio malezi. Na watu wengi hawajui kwamba inawezekana mtu akawa anasomesha dini lakini halei watoto. Ni kama vile tunavyolalamika upande wa wazazi. Wakati mwingine wazazi wao wanahangaika kufuga watoto tu ndani, alete dawa, alete chakula, lakini halei mtoto. Basi katika hilo tunashukuru sana. Twende kwenye swali lingine kwamba harakati namna ulivyofika za Uislamu katika eneo hili, kwa sababu tunaambiwa katika mkoa wa Mbeya wilaya yenye Waislamu wengi ni wilaya ya Mbarali, na ili halifichiki. Sasa je, toka umefika hapa harakati za Uislamu ulizikuta vipi na hivi sasa zinakwenda vipi? Na maanake kuna ule mpango wa muda mrefu na muda mfupi. Na mipango bila shaka utakuwa unafahamu kuhusiana na harakati za Uislamu hapa. Unataka kutuambia nini Sheikh Majid?
Naam, kwanza kwa harakati nilivyozikuta mwanzo, walillahi alhamdu, pana asili ya Uislamu katika wilaya Mbarali tukizungumza, na Ruiwa ni katika sehemu zinazoongoza kwa asili ya Uislamu. Na dalili mojawapo, eneo hili ukilitazama naloishi kutoka sehemu moja inaitwa Motomoto mpaka unaiacha Ruiwa na kwenda Ijumbi, huwezi kukuta mtu anafuga nguruwe, wala huwezi kukuta nguruwe anapita hata siku moja. Na ni eneo ambalo lina Waislamu wengi, na walillahi alhamdu, wazee waliopita walifanya harakati kubwa, na mimi nimewakuta baadhi ya walimu hapa, Allah amrehemu, kama Mwalimu Mihrabi Nasor, yeye ni katika walimu ambao walinipokea hapa. Ninaye ndugu yangu Ustadh Abubakar ya hapo, naye ni katika ndugu zangu walinipokea, kwa hiyo nikafanya nao kazi pamoja na Mwalimu Isa, Allah amrehemu, naye pamoja na Mzee Abdullahi yuko hai, Allah muhifadhi. Hao walinipokea wakanishika, kwa hiyo tukenda na harakati vizuri. Changamoto ilikuwa ni ile level ya kiilmu haikuwa ile kubwa ya kutosha. Kwa hiyo wakaona watafute mtu ambaye ni mtaalam kidogo, ndio walillahi alhamdu, kwa hichi kidogo tulichokuwa nacho tukaja kuongeza hayo material. Kwa hiyo tumekwenda nazo harakati hizo mpaka sasa hivi alhamdulillah zinaendelea vizuri. Na sasa hivi kama unavyoona tuna eneo kubwa la kutosha Ruiwa hapa. Plani hasa nimeshaongea na wazee, tuna plani ya kutengeneza kutafuta chuo kikubwa ambacho kitaweka boarding hapa. Kwa hiyo ndio tuko katika mchakato huo ambao ni jambo ambalo linahitajia uchumi, ndio tuko kwenye kujipanga taratibu. Hayo ndio malengo yetu ya baadaye. Malengo ya muda mfupi ni kama hivi unavyoona, tuna darasa za watoto, tuna darasa za msikitini, tuna darasa za kina mama. Walillahi alhamdu tunakwenda nazo hizo. Kwa hiyo inshallah ndio hivyo mwalimu.
Msikilizaji kama na mtazamaji, kama ulivyosikia harakati za eneo hili la Ruiwa. Katika kila majambo Shekh Kitogo hakukosi kuwa na changamoto, lakini pia hakukosi kuwa na ile wanasema faida iliyopatikana. Toka umefika hapa, ni changamoto gani kubwa ambayo imeikabili mpaka ikakutia unyonge, ikakufanya pengine ukumbuke kurudi hata nyumbani?
Naam, kiukweli changamoto bwana zipo katika harakati zetu hizi, na harakati kubwa tulizokuwa nazo kama walimu zinafahamika ni hali ya kiuchumi. Mwanzo mimi hapa kulikuwa na kamati inanilipa posho, walillahi alhamdu, lakini baada ya muda ikadrop kutokana na hali yake ya kiuchumi. Kwa hiyo ikafikia wakati jambo likawa liko plain, halina mtu wa kunifadhili. Basi ndo tunaishi hivyo hivyo hadi leo. Na ilifikia wakati kweli nilitaka kuondoka, lakini mapenzi makubwa ya watu wa Ruiwa yameendelea kunibakisha.
Najua pamoja na kuwa hali zao sio nzuri, lakini alikuwa na mapenzi makubwa mno kiasi kwamba baadhi yao mpaka nilikuwa nikitaka kuondoka huwa walikuwa wananijia na mpaka mtu analia anapiga magoti na kuniomba, ustadhi usiondoke. Kwa ile mapenzi yakanibakisha, nikaona ni kweli hawa watu, ni kweli uchumi wao ni mdogo, lakini wana mapenzi na mimi, nikaendelea kubaki. Kwa hiyo nafanya maisha mwenyewe, nahangaika na maisha yangu, lakini huku harakati zinaendelea. Hii ni moja kati ya changamoto. Lakini changamoto nyingine hii nafikiri ni janga la kitaifa, swala la watoto kutopatikana ile kwa muda unaotakiwa kutokana na kubanwa sana mashuleni. Na hilo walillahi alhamdu tunajaribu kukimbizana na baadhi ya viongozi hapa kusaidiana, na tunawapatia muda na wanasoma alhamdulillah. Hivi kama ambavyo mmeona kwa uchache, hatupungukii na wanafunzi wakati mwingine 60, 70 mpaka 80 katika madrasa yetu. Tunakwenda hivyo walillahi alhamdu, na wana level kama wanavyokwenda. Hizo ndio changamoto kubwa ambazo huwa zimetupitia, lakini tunasema ni sehemu ya dawa na hatuwezi kuacha dawa kwa sababu ya hizo changamoto.
Naam, kama ulivyosikia mtazamaji wetu kwamba changamoto ndo hizo, na kweli hiyo ni janga la taifa kuhusiana na swala zima la vijana kutopatikana madrasani, ni janga la taifa. Lakini nimejaribu kumuuliza Ukhti Zainab pale ndani, kaniambia alhamdulillah, kwa hapa darasani kwetu Almadrasatu Tarbia kuna wanafunzi zaidi ya 100 na ni jambo zuri, na akanihakikishia kwamba kuna mikondo pia, kama tunavyoona kuna madarasa hapa, kuna mikondo mitatu. Hilo ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo linapendeza kwa eneo hili, lakini kwa mkoa wetu wa Mbeya. Sisi kule Mbeya mjini, Sheikh, hatuna madarasa yenye mikondo kama hivi. Manake kuna darasa moja kila siku ndio hilo hilo mnacheza nalo hilo hilo, watoto hawajafika level fulani wanaondoka. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni mtihani. Vipi kuhusiana na swala zima sasa la maendeleo ya msikiti? Msikiti wa Ruiwa ni msikiti mkongwe, na eneo hili pia Shekhe wa kata ni nani? Lakini pia ukiacha Shekhe wa kata, pia eneo hili kuna misikiti mingapi na inakadiriwa kuwa na Waislamu wako wangapi katika maeneo yenu haya ya Ruiwa?
Naam, kwanza tukianzia kwenye msikiti wetu huu ni msikiti mkongwe, ndio msikiti wa asli, na wanasema kabla ya hapo, kabla msikiti huu, huko pembeni kwa Funika kulikuwa na msikiti, ndio walikuwa sana Waislamu wengi wako huko, lakini ilivyokuja ile sogeza wakahamishwa huku miaka ya 60 na kadhaa hivyo, basi ndo wakajenga msikiti sehemu moja pale ukivuka barabara, baada ya hapo wakatengeneza hapa. Kwa hiyo ni msikiti wa muda mrefu, lakini baada ya hapo umefanyiwa ukarabati takriban miaka 3-4 iliyopita, ndo anaonekana hivi una mandhari mazuri. Ndio asli katika sehemu hii. Na kwa ujumla kata ya Ruiwa mpaka dakika hii tunayozungumza kuna misikiti isiyopungua, kuna Udindilwa kuna msikiti, kuna Mahango kuna msikiti, kuna Ijumbi kuna msikiti, kuna hapo Mbugani, kuna huwa asli, lakini kuna msikiti wa Misufini, lakini pia tunakwenda kwenye harakati za kujenga msikiti mwingine pale Maramba. Kwa sasa hivi tuna misikiti 6 kwa ujumla. Ule wa Maramba ambao ndo tunaanza harakati zake ni msikiti wa 7. Na shekhe wa kata katika kata hii ni mzee wetu mzee Abdullah Ibrahim Almasi. Yeye ndio mzee wetu, yupo mpaka dakika hii, walillahi alhamdu. Ni mtu mwenye mapenzi makubwa sana na dini na ni mlezi wangu mkubwa sana na ndio kimbilio langu. Wakati mwingine hata nikikosa chumvi basi ndalilia kwake. Na ilifikia wakati baadhi ya wanawe yani wanaona yale mapenzi yaliyokuwepo kwa yule mzee kwangu mimi, mpaka mtoto aliyemzaa akahitaji kitu basi anifuata mimi niende nikamwambie mzee wake. Umenielewa? Kwa hiyo walillahi alhamdu, nampenda sana mzee na ananipenda sana. Kwa hiyo kwa ujumla tukija katika tathmini ya Waislamu waliokuwepo kwenye kata yetu hii, hakuna tathmini ile maalum iliyoweza kupatikana, idadi maalumu iliyoweza kupatikana, lakini inakadiriwa Waislamu waliokuwepo hapa ni zaidi ya 800 900, inazidi.
Ni wengi sana zaidi ya hapo. Hizo, na hizo ni tathmini ya kaya, tulifanya kama kaya, kuhesabu kwa kaya. Maana mara nyingi kija misaada basi watu tunaziendea kaya. Zile kaya hatujafanya tathmini kila kaya ina watu wangapi, lakini hiyo ni tathmini kama ya kaya, kuanzia mwanzo mpaka huko mwisho. Lakini nina imani kwa tathmini ya watu kama watu Waislamu, na juzi juzi tulipewa agizo hilo kutoka wilayani, kwa hiyo ndio tuko katika mchakato huo, unajua wa kuweza kuhakiki kufanya sensa ile ya Waislamu. Kwa hiyo ndio hivyo Sheikh.
Naam, katika msikiti wetu huu mkongwe, je, kuna mdhamini ama mfadhili ambaye anafadhili mambo yote hapa msikitini, pengine na hapa madrasani, ama wafadhili ndo hao hao Waislamu ambao wapo hapa?
Naam, kiuhalisia hatuna wafadhili zaidi ya kuwa ni Waislamu wenyewe. Harakati za msikitini hapa tunaziendesha sisi wenyewe. Mara nyingi tukishaanzisha harakati aweza akajitokeza mtu mwingine akatilia nguvu. Lakini mfadhili kwa ujumla hatuna. Hata kwenye madrasa, na kama nyumba yangu kama unavyoona ile ilianza kuvuja tokea mwaka juzi mwaka jana, tulianza kufanya mchango na Waislamu sisi wenyewe, walillahi alhamdu. Mpaka mwaka huu ndo kuna mfadhili akaja akaongezea nguvu, ndo naona ile harakati ya umaliziaji wa ubadilishwaji, ukarabati wa juu kwa ujumla, kuanzia kenchi na bati zake kila kitu. Kwa hiyo kwa ujumla hatuna wafadhili zaidi ya sisi wenyewe.
Na vipi kuhusiana na uchumi wa watu wa eneo hili? Tunaambiwa maeneo haya ni maeneo makubwa sana kwa ajili ya kilimo cha mpunga. Sijui kama kuna mazao mengine, lakini maarufu sana kilimo cha mpunga. Je, kuhusiana na uchumi wa watu wa eneo hili, Waislamu wa eneo hili, wanategemea uchumi huo huo ama kuna biashara zingine wanafanya ama?
Naam, kuhusiana na uchumi katika eneo hili la Ruiwa, nikizungumzia kata ya Ruiwa, kiuhalisia uchumi wa Waislamu uko chini sana, na uchumi wao zaidi wanategemea ishu ya kilimo cha mpunga. Wapo ambao wanakwenda zaidi hapo kulima mahindi, kulima maharage, lakini kwa ujumla uchumi wao uko chini sana, uko chini, na kinachotegemewa zaidi ni zao la mpunga. Kwa sababu ukifanya tathmini za Waislamu ambao inawezekana kwa hapa Ruiwa wanalima kilimo kikubwa, wanahesabika, sidhani kama wanafika hata 10. Tena kilimo kikubwa ninachozungumzia hicho, labda kama kaanzia eka 5 mpaka 10. Yaani kwa yule ambaye labda atakuwa labda na eka 20, 30, 50, basi aweza kuwa ni mmoja, wawili, watatu. Hawazidi watatu. Ni kuonyesha kwamba uchumi bado uko chini, kwa sababu kuna watu wanalima zaidi ya eka 100, 200, 1000, 2000 huko 5000. Wana kipato cha kutosha. Kwa hiyo uchumi wetu kwa ujumla uko chini, lakini inshallah jitihada tu ndo tunaendelea kuzifanya na kuwashajiisha Waislamu tutoke katika hali ya uchumi huo ili tupande, kwa sababu juhudi inahitajika ili kupata uchumi ulio mkubwa zaidi.
Naam, katika hilo ambalo umelizungumza kuhusiana na uchumi, je, kwa upande wako kama mwalimu, na umesema kuna wakati ilifika kipindi ukakata kama tamaa hivi ukataka kuondoka, lakini Waislamu wakakubembeleza na ukaendelea kuwepo. Na wewe pia umejikita kwenye swala hilo la kilimo, huku unaendelea kufanya harakati zako za dini, ama kuna harakati zingine unazifanya za kimaisha? Kwa sababu katika maeneo walimu wengi tunafeli ni eneo hili la kujiimarisha wenyewe kiuchumi, kwa sababu Shekh Kitogo, ukishakuwa na wewe na uchumi wako mzuri, basi hata nguvu ya kufanya harakati za dini inakuwepo. Lakini uchumi wako ukiumba, manake akili inahama. Kwa hiyo hata wale watoto tena kuwalea, ile tarbia tena inakuwa mtihani. Sijui kwa upande wako, lakini pia ukiunganisha hapa swali lingine kwamba katika eneo letu hili la Ruiwa kuna madrasa zingine zaidi ya hii ya tarbia.
Naam, tukija katika ishu ya mimi kama mwalimu kuweza kujikwamua kiuchumi, kiuhalisia na mimi nimeingia katika mkumbo huo wa kulima. Nalima walillahi alhamdu, na najitanua kila siku ya Mungu.
Tunajitahidi kwa kweli, tunajua bila kujishughulisha kiuchumi hatuwezi kufanya mambo kiufanisi katika harakati zetu hizi. Alisema mwenye kusema kada alfaqru an yakuna kufra, umekaribia ufakiri kuwa ni ukafiri. Kwa hiyo ili tulikimbie hilo ni lazima tujishughulishe, na mimi najishughulisha na uchumi kwa kweli. Ama suala la madrasa, hapa pia tunazo madrasa nyingi kama hivi, ipo Mahango. Katika hii misikiti yote madrasa zipo. Kwa hiyo takriban kuna madrasa 6. Tukizungumzia kata nzima ya Ruiwa tuna madrasa 6, inaweza ikaongezeka na ya 7 ya Maramba, japokuwa msikiti bado, lakini madrasa pale ipo ambayo sasa hivi ina watoto, na tunajaribu kutoa vijana wetu hapa hapa madrasani kwetu na kuweza kuwa supply humo wanakwenda, angalau kile kidogo walichokuwa nacho basi waweze kusomesha.
Mtazamaji wa Khery Online TV, tupo mwishoni mwishoni kabisa mwa kipindi chetu hiki cha Tujuze Tukusikie. Nafikiri bila shaka mmefahamu kwamba nini kinaendelea katika eneo hili la Ruiwa, kwa sababu wakati mwingine Waislamu huwa wanafikiri harakati zipo tu mjini huko, kwamba vijijini hakuna harakati nyingine yoyote, lakini kama mlivyosikia harakati zinaendelea na ni harakati nzuri na zenye kuleta faida. Ni miaka mingi, ili ni swali la uchokozi kabisa na nataka nimchokoze shekhe wangu Shekh Kitogo, lakini pia tunataka tupate pia elimu. Ni miaka mingi msikiti huu mkongwe wa Ruiwa walipatikana kuzikwa ndugu zetu Waislamu ambao walikuwa majemedari katika Uislamu katika maeneo haya ya Ruiwa, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya walizikwa katika maeneo haya ya msikiti, ikaleta mtafaruku mkubwa sana kuhusiana na kwa nini hawa watu wamezikwa mbele ya msikiti, na ikapelekea baadhi ya watu kuto kuswali katika msikiti huu kwamba msikiti huu una makaburi. Sasa tunataka tupate faida kutoka kwa shekhe wetu Shekh Kitogo, na iwe ni darsa kwetu kuhusiana na hiki atakachokizungumza kuhusiana na swali hili. Je, inaswihi ama haiswihi, ama inakuwaje kuhusiana na makaburi ambayo yamezikwa katika msikiti wetu huu wa Ruiwa hapa, msikiti huu wa Ijumaa? Je, swala zetu tukiingia humu ndani kuswali, tunaingia tunaswali, zinakuwa ziko salama ama haziko salama? Shekhe wetu Shekh Kitogo, tunaomba utujibu swala hili kwa uchokozi kidogo.
Inshallah. Naam, kwanza kuhusu kuzikwa wazee hawa mbele ya msikiti huu, mimi nimekuja nimekuta yale makaburi yapo, walishazikwa. Lakini mmoja kati ya wazee hao ni mzee Almasi Msubilwa, kitu kama hicho, na mwingine ni mzee Sharifu. Mzee Sharifu alikuwa ni mwanachuoni, ni shekhe aliyekuja katika bonde hili. Lakini mzee Almasi naye pia ni katika wazee ambao eneo hili lote tunaloona la msikiti mpaka makaburi mpaka madrasa, yeye ndo aliyetoa, katoa wakfu kwa ajili ya harakati za Kiislamu. Kwa hiyo wazee waliona hawa wazee wawazike pale. Na tukija katika kadhia ya baadhi ya watu kuwa ilivyoingia baadhi ya redio na mitandao hii na baadhi ya mashehe wenye jazba wakalisemea hilo, kuna watu walilibeba ndo wakaingia wakaja wakavunja makaburi na nini. Ilileta tafrani. Mimi nilikuwa bado sijafika, lakini lilirekebishwa, basi likatulia yale makaburi yakarudishwa tena. Ilikuwa ni kuvunja tu zile kuta za makaburi, lakini zilitengenezwa tena zikaendelea. Lakini tukija katika suala la kisheria sasa juu ya makaburi yale, makaburi yako nje ya msikiti, hayako ndani ya msikiti. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema la tusallu ila alquburi, msiswali kuelekea makaburi. Sasa hii msiswali kuelekea makaburi, tunaweza kasema hii ni qat'iyu thubuti, dalili imethibiti. Je, ni qat'iyu dalala au dhanniyu dalala? Manake tukisema inadhanisha kujulisha ile hukumu yake au hakika, je, ni vipi? Kwa sababu kuswali kuelekea makaburi, tukielekea hapa na Maka kuna makaburi mengi sana, Lakini wanachuoni wakatolea ufafanuzi, kinachokatazwa ni kuelekea kaburi mubashara. Kuelekea kaburi mubashara, hicho ndicho kilichokatazwa. Lakini kukiwa kuna kitu kilichozuia kati yako na kati ya kaburi, hapana mashaka, na hayo maelezo wameeleza wanawachuoni. Lakini baadhi ya wanachuoni wakaingia kwamba kaburi likiwa ndani ya msikiti, hata likiwa mgongoni mwako, madhali liko ndani ya msikiti, hakufai kuswali kwenye msikiti huo. Sasa ukizingatia makaburi haya yako nje ya msikiti, kuna ukuta umeziba vizuri tu, pana distance kidogo kutoka kaburi na msikiti, ni kama hata kama hatua 3 au 4 kutoka ukuta wa msikiti mpaka kaburi, lakini kwa ujumla pana kizuizi kati ya mtu anayeswali na kaburi. Kwa hiyo hapana mashaka kwenye hilo. Na walillahi alhamdu, baada ya muda wengine wameweza kufahamu. Unajua wakati mwingine jazba zilipanda, lakini baadaye wamekuja kufahamu, tunao tunaswali nao na maisha yanaendelea. Ni elimu tu wakati mwingine. Tulipokuja tukawasilisha elimu, basi walillahi alhamdu walioelewa tumekuwa nao, tunaendelea kuswali nao.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia shekhe amejibu vizuri na kwa ufasaha kabisa, na hii tuchukue ni kama elimu. Kama alivyosema, tuache jazba. Wakati mwingine jazba ndio inaharibu maarifa yote ya masala mazima ya dini. Na tabu ya sisi Waislamu wote ni mashehe na wote ni maustadhi, hatuna ile heshima ya kusema shekhe kasema ama fulani kasema. Japo kama alivyogusia Shekh Kitogo kwamba mitandao hii imeingia na baadhi ya redio zimeingia, ndio zimeleta yote haya, lakini miaka ya nyuma hayakuwepo. Sasa sijui ndo tuseme elimu imekuwa Shekh Kitogo ama si tusemeje? Lakini swali la mwisho kabisa kwa shekhe wetu Shekh Kitogo kabla hajatuaga, Shekh Kitogo ni nani? Mtazamaji anataka kumfahamu ni nani na shughuli zake kubwa haswa ni kitu gani?
Naam. Kitogo hilo ni jina la umaarufu, ni kama jina la ukoo, lakini majina yangu matatu ni Abdul Majid Kibwana Abdallah, la mwisho ndio Kitogo. Mimi ni mzaliwa na nimekulia Tanga, ndio asili yangu, katika kijiji cha Pongwe, na nilianza kusoma hapo Pongwe nikianza shule ya msingi pamoja na madrasa kusoma hapo. Mwisho wa siku nikienda makao makuu Tamta, kisha baada ya hapo Shamsul Maarifi. Baada hapo ndo nilianza harakati za dawa. Harakati hasa nilianza kutoka mwaka 2004 nikianza kusomesha pale Ruvu Station ya Dar es Salaam miezi takriban 6. Baada ya hapo nikienda Zanzibar mwaka 2005, nimekaa takriban miaka 5 mpaka 2010 Zanzibar, nikiwa nasomesha pale kwa Mchina mwanzo, karibia na Masjid Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Sheikh Uthman Maalim. Sawa sawa. Mwaka 2010 ndo nikaondoka pale nikapelekwa Singida, maana harakati zote zinatolewa na chuo niende nikasomeshe. Nikatolewa na chuo nikaenda Singida, nimekaa napo takriban miaka 2 mpaka 2012 ndio watu wa Mbeya wanakuja kuhitaji mwalimu pale chuoni, akiwepo al-Alama Sheikh Muhammad bin Abi Bakari al-Burhan, wakamuona, ndio mimi nikatolewa Singida nikarudishwa nikaletwa huku Mbeya. Kwa hiyo mpaka leo niko hapa na harakati zangu ni kusomesha dini kama hivi. Tunaingia kuingia kwenye harakati nyingine za kimaisha, tunaingia kwenye harakati nyingine za kimaisha kwa sababu ya kuweka misingi mizuri ya kusomesha dini. Lakini kazi yangu kubwa mimi ni kusomesha dini tu, na tunaomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe kwenye kazi hii katika maisha yetu mpaka mwisho wa umri wetu, kwa sababu tunaamini hakuna kazi bora kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Huyo ndio mbora wetu, yule ambaye amejifundisha Qur'ani kisha akaisomesha. Kwa hiyo Ustadhi Kitogo ndio huyo. Ndio.
Shukran sana mtazamaji, maswali yako mengi, lakini mwisho kabisa Shekh Kitogo, kuna jambo nataka litangaze hapa kupitia kipindi chetu hiki cha Tujuze Tukusikie, na jambo hili analo ni lipi? Basi tumsikilize inshallah. Karibu.
Naam, ndugu zangu Waislamu na watu wote kwa ujumla, tunawaalika sisi kwenye shughuli yetu ya Maulidi ambayo itafanyika kesho siku ya Alhamisi insha Allah, usiku wa kuamkia Ijumaa, ambayo kesho ni tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, sawa na mwezi 11 kuamkia 12 Rabiul Awwal mwaka 1447. Kwa hiyo tunawatangazia na tunawaalika kwenye shughuli yetu hapa Ruiwa. Tunawaomba Waislamu nyote muweze kuhudhuria. Hizi ni shughuli ambazo tokea nimekuja basi hawajawahi kukosa watu wa Ruiwa katika mwezi 12. Hawajawahi kukosa, walillahi alhamdu. Wazee wetu hawa tumewakuta wakidumisha maulidi inafanyika tarehe hiyo tu. Kwa hiyo pia tunawalika na maulidi nyingine za miaka mingine. Ukikaa ujue mwezi 12 mfunguo 6, ile 11 kuamkia 12 ni Ruiwa, iwe inafahamika hivyo, haibadiliki miaka yote. Kwa hiyo tunawaalika sana, tunawakaribisha sana muweze kuhudhuria, muje kushirikiana na sisi katika jambo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Karibuni sana jamani.
Naam, hilo ndio jambo kubwa ambalo amethubutu kulitangaza na ametualika Shekh Majid Ibn Kitogo kwamba atakuwa na sherehe za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama tunavyosema kwamba kipindi hiki inatakiwa tumswalie sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio mwezi aliozaliwa, ni kumbukumbu, kwa sababu kama kuna watu wanaweza kuadhimisha birthday za watoto wao kila mwaka, kwa nini tusimuadhimishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni? Kwa nini tusimuadhimishe? Huo utakuwa ni wivu mkubwa sana. Lakini pia Sheikh Kitogo kwa miaka mingi kama alivyosema, wao kama wao hata huko mjini wanaogopaga kupanga tarehe kama hii ya mfungo 6 mwezi 12, wanaogopa kupanga kwa sababu wanajua kabisa Ruiwa mara nyingi miaka mingi huwa wao wanaliadhimisha jambo hili kwa tarehe ile ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Lakini baada ya hapo kuna maulidi zingine zinafanyika. Tunaambiwa mnamo mwa tarehe 10 na tarehe 20 na kitu inshallah kutakuwa kuna maulidi ya mkoa pale Tukuyu kama alivyo tarehe 20 kama alivyotangaza shekhe wetu wa mkoa. Lakini wao hapa ndio tarehe yao, fanyeni mtakavyofanya, wao hapa hawakosi. Na ni maulidi ambayo imechukua sifa kubwa, mashekhe mbalimbali wakubwa huwa wanakuwepo hapa, na inshallah Khery Online, Allah akitujalia afya na uzima, kesho na sisi inshallah tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuwajuza kile kitakachokuwa kikiendelea hapa. Na mpaka kufikia hapa tumuombe shekhe wetu Shekh Kitogo kwa si kwa ulazima awaambie chochote kile Waislamu wa maeneo haya ya Ruiwa, lakini atusomee na dua inshallah. Karibu Sheikh.
Shukran. Chochote cha kusema hichi nafikiri kinaweza kikawahusu Waislamu wa Ruiwa na hata walio nje ya Ruiwa. Ndugu zangu Waislamu, dini ya Uislamu ni ilmu na amal. Sawa, kwa maana tusome, tuijue dini yetu, kisha tuifanyie kazi. Kwa hiyo katika mazingira hayo ni lazima tujitahidi tusome sisi wenyewe, haijalishi umri tuliokuwa nao, lakini pia tujitahidi tulee vizazi vyetu katika suala la ilmu. Kisha katika kulea katika suala la ilmu tuambatanishe na malezi ya kufanyia kazi ile ilmu ambayo tunawasomesha. Hivi ndio tutazalisha, tutaendelea kuzalisha vizazi vya Kiislamu, jamii iliyo bora, kwa sababu hakuna Uislamu pasi na ilmu, hakuna Uislamu pasi na amal. Hivi ni vitu viwili vinavyoendana. Kwa hiyo tunawahusia na tunapeana msukumo, ndugu Waislamu, tusome, tusomeshe na tufanyie kazi dini yetu. Hivi ndio kwa sababu dini tunapokezana ni kama mbio za vijiti.
Leo wazee wetu walikuwepo, tumepokea sisi tulisomeshwa. Hicho kidogo tulichokuwa nacho tuwarithishe watu wengine, kiasi kwamba na sisi tukiondoka tuache jamii iliyo bora yenye ilmu na amal. Sije ikafikia wakati tukasema bwana alikuwepo shekhe fulani, bwana alikuwepo shekhe fulani. Hizo zama itakuwa hazina faida, maneno yatakuwa hayana faida. Ndio wahdhar wa iyyaka min qawli aljahuli ana wa anta duniya fi fadlin wa fi nasabi qad taakhara aqwamun wama qasadu naila almakarimi wastaghnau bikana abi. Wengi walichelewa, walibaki nyuma, wakatosheka ni kwamba alikuwa babangu bwana, walikuwa wazee wetu bwana, walikuwa mashehe, wewe nani? Kwa tusomeshe, tusome, lakini tutabikishe na matendo katika ile ilmu tuliyokuwa nayo, na turithishe ili jambo ili tupate jamii zilizo bora za baadaye pia insha Allah. Mwisho ni kuomba dua Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno tukayafuata. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa amwalana wa ahlana wa auladana wa kulla shay'in a'taytana. Allahumma ij'alna wa iyyahum fi kanafika wa amanika wa jiwarika wa iyadhika wa hisnik min kulli shaytanin marid wa jabbarin anid wa dhi ainin wa dhi baghi wa min sharri kulli dhi sharrin innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا كفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مسافرا إلا وصلته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم سهل لنا من الخير كل ما نريد ونجنا من الشر كل ما نخاف بفضلك يا لطيف إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله. إن شاء الله. شكرا.
Naam, kama tulivyomaliza hapa kwa dua nzuri kabisa, dua njema, basi na sisi hatuna la ziada, tunakukumbusha tu kusubscribe channel yetu ya Khery Online TV ili tuendelee kupata watu zaidi wa kuona majambo haya na harakati hizi zinazofanyika nje kidogo ya jiji la Mbeya. Naitwa Khery Hassan Katanga, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana, nashukuru sana.
Shukran jazila. Na pia tunashukuru.
Asante.